Karibu katika channel yangu Rukia Tsuma, ikiwa kama kawaida yangu nazungumzia ama nazungumza maneno tu ya busara, tuwekane sawa, turekebishe pale tunapoona kuna makosa na maisha yawe sawa. Siku ya leo nazungumza na watu ambao wanajifanya kupe. Kupe ni mdudu ambaye sana sana yeye hutegemea mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Kazi yake yeye anapoingia katika ile ngozi ya mfugo, basi yeye ni kunyonya, kukua. Yaani ndo ameganda pale vile. Kazi yake yeye ni kunyonya damu na kukua. Sasa basi, kabla sijaendelea, usikose kusubscribe katika channel yangu ili kuweza kupata video mpya punde tu ninapopost. Watu hawa ambao wanajifanya kama kupe ni wale watu ambao wanategemea sana, aidha ni mjombake, babake, mamake, ndugu yake, Na siti ana kasoro, hana kasoro yoyote. Basi tu anajua mimi hata nisipotafuta kibarua, nisipofanya kazi, basi nitakula, nitavaa, nitalala mahala pazuri. Yaani maisha kwake yeye yako sawa. Sawa, yule anakutendea wema, anakufanyia hisani. Lakini kaa ukijua kwamba kuna leo na kesho. Leo yuko, utamtegemea kwa kila kitu. Kesho hayuko. Mwenyezi Mungu amemchukua, ametangulia mbele za haki. Utaanzia wapi ama utafanya nini? Ndio hawa watu tunawaona huku mitaani wakianza kufanya nini? Kuwa majambazi, kuwa wahalifu, waizi wakubwa. Yaani mtu kama huyu anakuwa fedhuli kabisa. Kwa sababu gani? Alikuwa amezoea mtu anamfanyia, lakini hivi sasa yule mtu aliokuwa akimtegemea hayupo tena. Na unapokuwa mhalifu, unapokuwa jambazi, kakaangu, popote ulipo, utajipata pabaya. Utajipata jela, ama pia wewe ufanye nini? Uuawe, kwa sababu kuna wale watachoka na wewe watasema polisi atakuja kuchukua mzoga. Mbona iwe hivyo? Mbona uwe tegemezi wa mtu mwingine ili hali ama wakati ukiwa wewe ni mzima na afya yako? Tunawaona walemavu ambao wako wana ulemavu, unajua kabisa huyu ni mlemavu na anafanya juu chini kuona kwamba anajikimu kimaisha. Mbona wewe ambaye uko na afya zako timamu kabisa, yaani wewe huna kasoro yoyote, unakuwa tegemezi kwa mtu mwingine? Jambo hili halifai, hatufai kuwa hivyo. Sawa, kuna mabinti ambao ni mategemezi, lakini mwanamke yeye ana ile kwamba mimi nitaolewa, yuko kuna mtu special ambaye atafanya nini, atakuja kumtegemea. Wewe mtoto wa kiume unakuwa tegemezi wa mtu mwingine. Ukija ukioa, maisha yanakuwaje? Ama wengine hata huwa hako na familia, ana familia kabisa, lakini bado anategemea mtu mwingine. Mtu yule anapokatisha kumsaidia ama Mungu amemchukua, sasa ndio unaanza kuona watu wakiteseka. Isiwe hivyo. Dunia ya sasa ni kila mtu kupambana na hali yake. Tafuta, jitume. Jisaidie, hata kama kuna mtu anakusaidia, lakini ifike pahali useme, ah, kakangu, wazazi wangu ama mjombangu, mkweli umenisaidia, nashukuru. Lakini hivi sasa wacha na mimi nijaribu maisha nione yatakwenda vipi. Lakini swala la kwamba umekaa kibarazani, wajua wazi kwamba kakangu yuko, mimi nitakula, nitavaa, nitalala mahali pazuri, sawa, lakini haya si maisha. Unajitengezea maisha mabovu sana. Maisha ambayo yani hata haielezeki. Haifai. Tujibidiishe, changamka, tafuta chochote cha kufanya. Kuna vibarua vingi sana huku nje mitaani ambapo mtu anaweza kuchangamka na akapata riziki yake. Usiwe tegemezi, usiwe kupe ukanyonya tu damu za wenzako. Changamka kwanza. Mwanaume jamani, wanaume mnafaa kujituma kabisa. Na basi kwa leo nakomea hapo. Kwa majina naitwa Rukia Tsuma. Usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya punde ninapopost.